Amesema Ibnul Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha iftaraka al-abawani, wanapoachana baba na mama, wa bainahuma waladun, na baina yao kuna mtoto wamezaa, fal ummu ahaqu bihi min al-abi, mama ana haki zaidi ya kumlea yule mtoto kuliko baba. Ma lam yakun bil ummi ma yamnau takdimaha, ikiwa hakuna jambo la kusimama nalo ambalo litamzuia yule mama kunyimwa kumlea yule mtoto. Mfano, watu hawa wameachana na sababu iliyokupelekea kumwacha mwanamke yule ni mlevi kwa ufupi, au mwanamke yule ni kahaba, ni malaya kwa ufupi. Hili ni jambo ambalo linapelekea usimkabidhi yule mtoto, kwa sababu mama anapokuwa ni malaya, mama anapokuwa ni mlevi, unatarajia malezi gani kutoka kwa mlevi na malaya kama yule? Lazima itakuwa yule mtoto anasoma mambo mabaya kwa mzazi wake wa kike. Kwa maana hiyo, yule mtoto kadiri anavyokuwa anaona hii ndiyo mbinu na system ya kutafutia pesa kufanya ukahaba, na hii ndiyo mbinu ya kwenda kustarehe baada ya kupata pesa ni kwenda kulewa. Kwa hiyo yule mtoto kisheria, ikiwa kuna jambo la kisheria la kumzuia mama asiweze kumlea yule mtoto, basi mzazi wa kiume kisheria anatakiwa amchukue yule mtoto yule akamlee. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 390.